Kumbuka sasa ni kualike kipekee Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, tena Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Dar es Salaam tutakuwa na mkesha. Tutakuwa na mkesha tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu, siku ya Ijumaa. Hii 10/10 ni tarehe ya kinabii. Tarehe 10 mwezi wa 10 jijini Dar es Salaam tutakuwa na mkesha mkubwa wa maombi ya ufunuo, maombi ya kinabii yanaitwa maombi ya kufichua. Tarehe 10 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa tutakuwa na mkesha mkubwa wa kihistoria. Huu ni mkesha wa kwanza kabisa kwa muda mrefu. Sijawahi kufanya mikesha Dar es Salaam tangu mwaka 2014-17. Tutakuwa na mkesha wa Ijumaa. Mkesha wa Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025 kuanzia saa 12 jioni tutakuwa Dar es Salaam pale Mwenge kwenye ukumbi wa Suma JKT. Ukumbi unaitwa Uhuru Hall. Uhuru Hall kwenye ukumbi wa JKT pale Mwenge, pale Mwenge, pale Mwenge kwenye jeshi pale jeshini, Suma JKT kwenye ukumbi wa Uhuru Hall. Uhuru Hall tutakuwa na mkesha kuanzia saa 12 jioni, mkesha wa kufichua. Mkesha unaitwa usiku wa kufichua kuanzia saa 12 jioni. Ni mkesha watu wa Morogoro, watu wa Tanga, watu wa Arusha, wote watu wote wa kanda ya Dar es Salaam, kanda ya Pwani, naomba uhudhurie katika mkesha huu wa kihistoria. Utakuwa ni mkesha wa maombi pia rehema. Tutakuwa na mkesha pia wa shukurani kama kumbukumbu ya miaka zaidi ya 10 ya huduma ya ukombozi Dar es Salaam. Tutakuwa na mkesha wa kusifu, mkesha wa kuabudu, mkesha wa shukurani. Tutakuwa na waimbaji karibia wote wa jijini Dar es Salaam. Utakuwa ni mkesha tofauti, mkesha wa rehema, mkesha wa maombi ya kufichua, mkesha wa shukurani, mkesha wa sifa. Usikose mkesha huu, utakuwa ni kipekee, lakini ni mkesha pia kwa ajili ya tafsiri mbalimbali za kiroho, tafsiri za kinabii, tafsiri za ndoto. Tarehe 10 mwezi wa 10 Dar es Salaam pale Mwenge kwenye ukumbi wa Suma JKT Uhuru Hall. Tuonane wote. Haya ni majira yako kusema amen. Sema lazima nitahudhuria.
Amen. Lazima nitahudhuria.
Sema lazima nitahudhuria.
Lazima nitahudhuria.
Sema amen.
Amen.